So welcome back, Swahili Coderz. Kwa leo tutakuwa tunaiangalia search. For instance, blog yako imekuwa very old. For instance, umekuwa nayo for like 10 years. Umekuwa ukipost, been posting so many blogs. So imekuwa like so many of them. Nikitaka kuread for instance ambao uliandika last month or last year about Nairobi, for instance, here niliandika more blogs, so the same process utakuja unaitumia hiyo, unaitype and then unaipata hiyo blogs yako. So labda nataka kuisearch venye huo una search kwa Google, hiyo ndio tutakuja tunaiweka hapa sasa kwa leo, hiyo ndio tutakuja kuiangalia. So rudi huku kwa VS Code yako, the same process ndo tunaitumia, unaicreate view, urls and then template HTML. So bila kupoteza wakati tuende huku kwa views, tuanze na hiyo ndio tunaisema search and then search page like that, and then request hivyo, and then return render hivyo, and then unaifunga unasema request hivyo, and then blog. Na unajua sasa hii mali tunaitoa so far ni hapa ndo tunaitoa hii blog, ina reference this template ambayo uko nayo hapo, and then this one unaitumia hiyo search.html HTML like that. So hiyo ni views tumemaliza. The next thing ni URL. Urudi huku kwa URL anywhere hapo path, and then ukuje useme your search, then forward slash, funga hizo view like that, dot search page, and then name, naipatia namespace yake ni search like that, and then make sure unaifunga hivyo na comma like that. So hiyo tumemaliza URLs easy, and then kuja huko tunaitengeneza HTML yetu .html like that, and then tuna extend, make sure you extend layout, watu wengine wanaita base, and then load just in case unahitaji ku load images pia utaiweka hiyo, and then block, tumia hii, hii ni title ndio tutaitumia hapo, hiyo ni title, and then tutasema search, hii ni search page. And then the next thing ni here, hiyo tutakuwa tunaitumia content like that. Tumemaliza hiyo page. So turudi huku, wapi ndo tutaiweka search bar yetu? Tutaiweka hapa after latest, itakuwa na search bar hapo, so hapo ndo tutaiweka. Rudi huku, na hiyo tunaitumia form. So unarudi kwa hii blog post, hapo ndo utaitumia. So form ya post like that, and then make sure unaiweka hivyo CSR token. Ina explain kiasi ni specifically kwa Django ina block hackers from hijacking your page. Inaitwa cross site request forgery token. So inazuia watu kuhijack your page yako ili waanze kuhack nayo, so hiyo inasaidia hivyo. So and then the next thing ni input. So unaiweka input, na input gani? Ni ya search. So hapo search and that name, just make sure umeiname search, kuna importance zake hapo. And then kuna placeholder, utasema placeholder. Placeholder unaitumia search for blog. Utakuja kuiona ina short LZ kuifunga hivyo, and then kuna button unasema search. Kuja kuiona what we have created so far. Rudi huku kwa blog, refresh, ndio hiyo inaonekana hapa. Wacha tuifanye a bit of styling ili uweze kuiona vizuri. Zoom ndio uweze kuiona. So rudi huku. So hii iko inside this class. So chukua this one, twende kwa CSS yetu, Yes, so hii ndo tunafaa kuistyle hii part hapo hivyo venye unaiona hivyo. So rudi huku, tumeichukua hii and then tunaenda kwa CSS, weka hapo and then sema form. Hiyo form tutaipatia width of 100% ili iconform na hii original ambayo tuko nayo hapo, and then the next thing tuna style. So unaona hiyo form hapa ndo tulikuwa tunasema form, and then the next part ni hiyo input. So form and then input like that. So hiyo tunaipatia width of maybe 70, and then kutoka hapo kwa input ni button. So button nitaipatia form and then button nitaipatia button maybe 15% or 10%. So ukija kuiona what we have made so far, ni refresh utaiona ndio hiyo. So hii itakuwa hapa, but acha tuifanye a bit of styling a little bit again. Kuna margin hapa kwa hii form, margin bottom, na inatumia hii percentage ili isaidie wakati media query, like responsiveness ya page yako. Wakati unataka ikuwe responsive, lazima utumie percentages. Inasaidia sana, inaifanya inakuwa rahisi. So inaipatia 20%. Maybe nikuje niipatie hii height of 30 px. Hii pia nipatie height of 30 px, 30 px. Okay, alafu kuja nipatie padding 20 px ili iweze kuonekana inside. So rudi huku utaiona kenye tumecreate so far. So ndio hivyo, iko hivyo. Acha tuitoe padding, acha tuitoe padding, maybe 5% ingekuwa vizuri, but yeah, so yeah, iko hivyo. Tuweke hii button kiasi. So ndio imekuwa vizuri, inaonekana vizuri. So ukirudi huku, yeah, background color kwa hii button tuseme background color, yeah, dark green, and then color nipatie hii color ya white, FFF like that. Unaweza ipatia pia ikuwa active or focus. Nikiiweka ikuwe focus, focus like that. Ipatie color gani? Color ikuwe focus kiasi, kuwa na different colors, a little bit like maybe that. Yeah, so kikuja huku, hii sio CSS class anyway, so yeah, ukiona nimekuwa focus inakuwa hivyo. Yeah, so saizi nikisearch anything, nothing happens, nothing appears. So utakuja huku kwa action, tutaka kuona ile page yetu, tutaipatia hii URL pattern and then ipatie labda search like that. So kenye nimefanya, nimerudi huku kwa form, nikaipatia hii URL part, nikaipatia and then nikapatia class ya search. Na hiyo search tumeitoa wapi? Tumeitoa huku kwa URL pattern zetu hii, ndio nikaipatia hii hapa. Make sure ni spelling iko the same. So ukija kuisearch saizi, nikirefresh page like that, alafu utakuja hivi search, utaiona inakufungulia ile page yetu ya search, na hapa kwa search hakuna kitu so far. So nikuja nikisema wacha ni style kiasi huku ili ndo tuweze kuiona. So search, so hiyo nitakuja niweke hivyo. So tuseme margin, say let's say margin of 110 px and then auto hiyo inaweka in the middle, alafu nikipatia width of 80%, alafu nipatie min height of 50 like that, and then nipatie border 1px, solid black, and border radius nipatie itu ni tunaweza ipatia pia background color of slate gray, something like that. So kuja huku ni search hello, aiona hii ndio itakuwa inaonekana hapo. Hii haionekani vizuri, hii haikai vizuri, so acha tu refresh. Nime change your colors, change this color e. So this is what we have so far. Yeah. Now the next thing ni kuifanya sa functionality ya page yetu huku ya search. So utakuja useme hivyo. Okay, so if so turudi huku kwa view yetu and then ukuja uipatie if request dot method equal to post like that, and then search, ile search yetu ambayo tulikuwa tumeitumia huku. Make sure unaichukua kabisa venye iko hii search, yeah, make sure unaichukua exactly venye iko. So tuseme search equal to request dot post and then search like that, and then chukua hii blog mpaka hapo, ndio tutakuwa tunaitumia hapo. And the next thing, dot filter, yeah, so dot filter and then title, tutakuwa tunaifilter from our titles huku kwa models. So tutakuwa tuna search kwa models, tutakuwa tunaifilter through the titles. And as go I contain, so ikiwa na pia na small letters ni sawa, contain go to search, yes, sorry, search like that. Then kuja chukua hii information yetu yote tuna pass here ili mtu aweze kuisearch kutoka huko nao hivyo, context dictionary yetu hivyo. So tumeipass information from there yetu, tunaisearch, tunaipass huku. So ukikuja for instance useme your search results, your search results, and then weka hiyo search. So kuja huku seme search hello, your search results is hello. So hiyo ndio imekupatia. So bado tujamaliza ama tujafanya anything so far. Your search result hello. So now if blog, yeah, unakuja unasema if blogs for instance, ile ambayo ulikuwa nayo, wacha tuitoe hii alafu nitumie hii. Yeah. Sitaki kuitype everything juu hii Django imekupatia already, so wewe utakuwa tu rahisi kuitumia. So kuje for blog in blogs, in these blogs now, in these blocks ambazo uko nayo hapa ambayo tumeitoa kutoka kwa view. So tufunge hii, funge hii pia. So in these blocks, so just one blog in these many blogs ambayo uko nayo. So what are you going to search? So but before, if unafaa kufunga Unafunga na else. So hiyo utasema no result found. So ile maybe hapo utasema no result found, but here utakuja usearch, tuipatie h4. So ukuja una search blog and title, unaweza itumia anything ambayo uko nayo kwa model zako. So for instance niko na title, kuja huku kwa model zako niko na title, yeah. So niko na title hiyo, nitaichukua hivyo venye iko, alafu nitaitumia title, and then pia naweza itumia hii blog.introduction, blog.introduction. Kuja kwa models pia nichukue introduction, make sure spelling iko sawa, juu hapo ndo kuna kuwa na shida. Usipopata spelling vizuri itakusumbua sana. So truncate, sitaki ionyeshe every word, nahitaji tu ionyeshe only maybe 20 words alone. Yeah. So tukuja turudi huku tuone what we have so far. Search Mara, your search result Mara, no result found. Yeah. Nikikuja Safari, all these imepata. Yes, your results, your search results Safari, the ultimate guide to Safari. So ni hiyo ndio iko nayo, so imepata hizi information zote. So hiyo ndio imepata blogs tatu inaitwa result. Lakini sasa tunafaa tuiclick ile, nikiclick naweza kuifungua ni read more. So hiyo nikiweka hivyo and then tumia hiyo templating hapo nitaisema page and then blog.slug like that, and then hapa nitasema read more, then nimeipatia link. So turudi huku, alafu niseme Safari hivyo, nikiread more inanifungulia hiyo information yote, naweza kuiread. So unaiona pata hello, hello, your search results, no result, no result found. Kuja huku niseme Mara, hiyo blog haipo. So unaona nikisema Nairobi naipata, alafu imeipata hiyo blog. That's how Google ina work, ni hivyo ndo inafanya. Yeah, so ndio imeipata hiyo blog. Yeah, so easy peasy like that. So the next thing tutakuja kuifanya ni kuiweka templates ili tukuja kufanya pagination. For instance, mtu ako na so many blogs, so unahitaji only maybe saizi so far naweza kui scroll hizi zote, nahitaji only maybe 2 or 3 or 4 hii pia hapa, I click next page, previous page, ndio inaitwa pagination. Hiyo ndio tutakuja kuiangalia next.